Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati letu la michezo, tukiendelea kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Anaitwa Said Bahanuzi, from hero to zero. Tunaona kuna watu wanatoka zero wanaenda kuwa mahero. Sasa huyu ametoka kuwa hero alafu anaelekea zero, yaani baada ya kupanda sasa yeye anashuka. Yaani kuna watu wanatokea chini wanapanda juu, sasa yeye ametoka juu na kwenda chini. Anaitwa Said Bahanuzi, ni miongoni mwa wachezaji au niseme washambuliaji wa klabu ya Yanga Sports Club miaka kadhaa ambayo imepita. Alifanya mambo mengi ambayo yalikuwa yana vihoja ndani yake. Nitakusomea mambo yake kwa ufupi ambayo aliyafanya akiwa na Yanga lakini pia kabla ya Yanga, halafu na wewe utaniambia, je, mambo haya yanajitokeza vipi kwenye soka la Tanzania la sasa kwenye ligi ya Vodacom Tanzania. Said Bahanuzi from hero to zero. Msimu wa 2011 2012 alifunga mabao 9 katika ligi ya Vodacom Tanzania akiwa na Mtibwa Sugar. Mwishoni mwa msimu huo Yanga wakamsajili kabla ya kuanza kwa msimu mpya wa ligi. Yanga ilicheza michuano ya Kagame Cup ambapo Said Bahanuzi aliibuka mfungaji bora wa michuano hiyo kwa kufunga mabao 6 na kuisaidia Yanga kutoa ubingwa wa Kagame Cup. Kimbembe kilianza pale msimu wa Vodacom Premier League msimu wa 2012 2013 ulipoanza. Said Bahanuzi alishindwa kukidhi matarajio ya wanayanga na kujikuta anafunga bao moja tu msimu mzima. Msimu wa 2012 2013 Said Bahanuzi alifunga bao moja pekee msimu mzima. Lakini pia baada ya mwaka 2014 ndipo rasmi aliondoka kwenye mioyo ya wapenzi wa Yanga baada ya kukosa mkwaju wa penalty muhimu sana pale katika uwanja wa El Max mjini Alexandria nchini Misri. Ulikuwa ni mchezo kati ya Al Ahly lakini pia na Yanga ambapo dakika 90 za Tanzania zilimalizika kwa ushindi wa bao 1-0 kwa Yanga, lakini pia dakika 120 kule Misri ziliisha kwa ushindi wa bao 1-0 kwa Al Ahly. Kwa Yanga huku Tanzania walipata bao moja, lakini pia walipoenda kule nchini Misri Al Ahly wakapata bao moja. Kwa hiyo wakabidi wacheze dakika 120 na mara baada ya hapo wakaelekea kwenye mikwaju ya penalty. Katika mikwaju ya penalty, Bahanuzi alipewa jukumu la kupiga penalty ya mwisho ambayo kama angefanikiwa kufunga basi alikuwa anaipeleka Yanga hatua ya makundi katika ligi ya mabingwa Afrika. Lakini kwa bahati mbaya alikosa penalty ile na Yanga wakaondolewa kwenye michuano hiyo, na hadithi ya Said Bahanuzi na Yanga ikaishia hapo. Unakumbuka nini kuhusiana na Said Bahanuzi? Je, ni presha ya kujiunga na timu kubwa au ni ushindani wa namba ambao unakuwa kwenye zile timu kubwa? Said Bahanuzi nadhani umesikiliza mambo yake ambayo aliyafanya miaka kadhaa ambayo imepita. Nadhani kama we ni mfuatiliaji mzuri wa mpira miaka kadhaa ambayo imepita utakuwa unamfahamu Said Bahanuzi, mambo ambayo aliyafanya akiwa Mtibwa Sugar, lakini pia mara baada ya kujiunga na Yanga na yaliyomkuta, yani hii unaita kutokea hilo kurudi zero, yani unatokea juu unarudi chini, wakati kuna watu wanabidi watoke chini waende juu. Sasa yeye alitoka juu akaenda chini. Una lipi la kuzungumzia kuhusiana na mpira, lakini pia una lipi la kuzungumzia kuhusiana na wachezaji ambao wanaonekana kufanya vizuri ila wanapojiunga na vilabu vikubwa zaidi performance yao huwa inashuka? Sababu unahisi ni ipi? Share maoni yako kwenye comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.